Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara katika manispaa hii ya Kigamboni, na akiwa katika ziara hii ya hapa Kigamboni alifungua jengo hili tulilopo la mkuu wa wilaya na jengo la mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni. Wakati wa uzinduzi wa majengo haya, katika sherehe hiyo alitoa maelekezo kwangu kama waziri wa Wizara ya Ardhi nije kukabidhi shamba ndani ya siku 7 kwa manispaa ya Kigamboni ili lipangwe na mamlaka ya upangaji ya manispaa ya Kigamboni kwa shughuli za umma. Sasa kabla sijakabidhi shamba hili, nataka tu kwa faida yenu niwakumbushe historia ya shamba lenyewe ili mjue ni shamba gani hilo ambalo Mheshimiwa Rais amesema nilikabidhi. Hili shamba lilikuwa na umiliki ulioanza mwaka 1954. Shamba hili lilimilikishwa kwa kampuni moja inaitwa Waldemar kwa muda wa miaka 99. Lakini mnamo mwaka 1980 miliki ya shamba hili ilibatilishwa na Mheshimiwa Rais wakati huo. Na baada ya ubatilisho wa shamba hili lilimilikishwa tena upya kwa NARCO. NARCO maana yake ni National Agriculture and Food Corporation mwaka 1980. Lilimilikishwa kutoka kwa huyo mtu binafsi na kuja kwa serikali mwaka 80. Lakini pia mwaka 1982 miliki ya shamba hii ilirejeshwa serikalini kutoka NAFCO. Mwaka 1983 shamba hili lilimilikishwa kwa Kigamboni Poultry Farm na kupata hati miliki. Ukubwa wa shamba hili ni ekari 715. Shamba hili limefanyika tena uhamisho mwaka 2004. Hati hii imefanyiwa tena uhamisho mwaka 2004 ambapo shamba hili tena liliuzwa kwa Quality Group 1999 Limited kwa njia ya zabuni kupitia LATI. Quality Group nao walihamisha miliki yao hii kwenda kwa International Village Limited kwa ajili ya mauziano mwaka 2004. Miliki hii ilibatilishwa mwaka 2016. Yaani kubatilisha kwa lugha fupi ni kufutwa. Ilibatilishwa mwaka 2016. Kwa kamishna wa ardhi alituma ilani ya ubatilisho wa miliki hii la shamba kwa International Village Limited baada ya wamiliki kukiuka masharti. Shamba hili limekaa zaidi ya miaka 10 lilikuwa liendelezwa na hapa ni katikati ya mji. Kwa hiyo kamishna akatuma notisi ya kusudio la kufuta na muendelezaji akatoa maelezo ambayo hayakumridhisha kamishna. Ndipo ilipofika mwaka 2017 tarehe 9 mwezi wa 4 shamba hili lilibatilishwa rasmi na kuwa miliki ya serikali. Mimi nilimshauri Mheshimiwa Rais akakubali, shamba hili likafutwa, lilikuwa chini ya miliki ya serikali. Kwa hiyo baada ya ufutaji mwaka 2017 wizara yangu ilianza kwa kushirikiana na manispaa ya Kigamboni kuangalia namna ya kulipanga eneo hili. Lakini leo nafurahi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, eneo hili halijavamiwa, ekari zote 715 ziko wazi na majengo pekee ambayo yameshaendelezwa katika eneo hili ni haya mawili, la mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Haya ndio yamejengwa tayari kwenye kiwanja hiki, kwenye shamba hili la ekari 715. Kwa leo nimekuja kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kukabidhi eneo hili ambalo lilikuwa na hati yenye ekari 715, hati ambayo ilikuwa inamilikiwa na International Village Limited ambayo ilikuwa ni kampuni tanzu ya Quality Group na iliyofutwa mwaka 2017. Na kuanzia mwaka 2017 ardhi hii ilikuwa mali ya serikali. Kwa hiyo leo nimekuja kukabidhi rasmi ekari 715 kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, na nitamkabidhi mkurugenzi wa manispaa Kwa niaba ya manispaa na wananchi wa Kigamboni. Eneo hili kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais lazima litumike kwa faida na maelekezo au na huduma za umma. Katika mapendekezo ya mpango yatakayokuwepo, mpango uliopo hapa ndani lazima iwe ni one stop center kwa manispaa ya Kigamboni. Mwananchi akija Kigamboni akitaka kumuona mkuu wa wilaya atampata hapa, makazi yake atakuwa hapa, akitaka kumpata mkurugenzi atampata hapa na ofisi zake na makazi yake. Hospitali ya wilaya itakuwa hapa, mahakama itakuwa hapa, kituo cha polisi cha wilaya kitakuwa hapa, zimamoto, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vitakuwa hapa, mahakama zitakuwa hapa, na huduma zote za msingi za serikali lazima zitapangwa katika eneo hili. Lakini yako maeneo ya bichi huko ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya hoteli za kitalii ili ziweze kutoa ajira kwa wananchi. Kwa hiyo leo natimiza agizo la Mheshimiwa Rais mbele yenu kama mashahidi, na nawakabidhi viongozi wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na kama ilivyo sheria hautaanza kutumika mpango huo mpaka uidhinishwe na mkurugenzi wa mipango miji. Kwa hiyo mimi nitajua kitu gani kimepangwa, kwa sababu hawataweza kupima hapa kiwanja hata kimoja mpaka mkurugenzi wangu wa wizarani apitishe mpango, halafu baadaye ndio surveyor aje kupima. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba eneo hili lazima litumike kwa manufaa ya umma. Hatutarajii kuona kiwanja cha kiongozi yoyote au mtu binafsi katika eneo hili. Tunatarajia kuona maeneo ya umma, maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya umma, lakini sio viwanja cha mtu mmoja mmoja au makazi ya mtu mmoja mmoja. Makazi tunayotarajia kuyaona hapa ni ya wafanyakazi au viongozi wa serikali.
Pamoja na manispaa ya Kigamboni walianza mchakato baada ya eneo hili kurudishwa serikalini ya kuona namna ya kupanga matumizi bora ya ardhi ya eneo hili ambalo ni ekari 715. Lakini pamoja na kuwa na rasimu ya mpango wa matumizi haya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja Kigamboni akaagiza eneo hili liweze kurudi likawa chini ya manispaa ya Kigamboni ili manispaa iweze kupanga matumizi bora ya eneo hili. Lakini nirudie kwamba Mheshimiwa Rais malengo yake na dhamira yake ni kwamba kuona sasa huduma zote hasa za taasisi za kiserikali zinakuwa kwenye eneo hili la ekari 715. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru na ni matumaini yangu kwamba sasa manispaa ya Kigamboni tumepewa eneo hili na nikiwa msimamizi mkuu wa eneo hili na mkurugenzi wangu kwamba tutalipanga ili tuweze kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuona huduma zinaboreshwa.
Huduma zingine za muhimu ambazo sisi kama taasisi tutazihitaji kwenye eneo hili, kwa sababu huwezi kuwa na taasisi tu za serikali bila zile huduma zingine ambazo zitaweza kusaidia jamii. Kwa hiyo kutakuwa na pengine light industries, lakini kutakuwa na biashara ambazo zitawawezesha wananchi wa Kigamboni pia kuweza kufanya biashara katika eneo hili la jirani. Na mimi pamoja na wataalamu wangu ni kuhakikishie tu kwamba tunaenda kupanga na tutatekeleza kwa mujibu wa sheria kama zilivyo taratibu kwenye maeneo mengine. Tukipima kuna taratibu ambazo lazima michoro iwe approved, na mwisho wa siku tunapata ile approved survey na kuanza utekelezaji.